Ukiongea kitu si wake ndio juu usikose nini.
Vijana kutoka kaunti ya Lamu waliungana na mwaniaji wa useneta kaunti hiyo, Seneta Thomas Magwadhi, lengo lao likiwa kuzungumzia matatizo yanayowakabili wao kama vijana.
So challenges zenye mimi najua zenye ziko mingi sana, mwanzo ni issue mwanzo na usafiri yenye mimi najua yenye huwa ni kama huwa inanisumbua mimi, kwa sababu mimi sina pikipiki, na ile pikipiki ambayo mimi nilikuwa naitegemea pale nyumbani ilienda mbali, iko na my cousin brother ni mwalimu, so anaitumia mahali yuko, so mimi nikapata hiyo challenge. Sasa unapata yani usafiri inaleta shida, so mimi pia nikajiekanga ile moral, wacha tu nisubiri mpaka siku ile mdosi zile zake atazilipua, hata kama ni mwaka ujao, najua usafiri wangu utakuwa rahisi, itakuwa rahisi.
Hapo hapo walipongeza ushirikiano wa kiongozi huyo katika jamii, jambo lililotajwa nao kama mojawapo wa dhihirisho tosha kuwa anastahili kuwaongoza katika kiti hicho cha useneta.
Kama pale Witu mimi najua pale amesaidia pengine kwa hizi mazishi, kama kuna sehemu za maisha masha, mimi mwenyewe nimeenda na amenituma. Na sehemu za Soroko pia ashanituma, nilipeleka pole yake. Sehemu ya Moa pale
Kwa hivyo wewe already ni rafiki ya Magwadhi.
ni rafiki ya Magwadhi, na Magwadhi kabisa kuna mambo yenye anafanya kwa jamii na kuna mambo yenye anafanya kwa jamii na jamii tayari ishamkubali yeye, hata kazi yake ni rahisi tayari hizo kwa sababu wale wengine unawapata wanakuja, wao ni kuchukua tu microphone na kupiga story na kunyonya microphone na hakuna hata pole yote wanapeana kwa jamii.
Tunaona sasa kazi yangu imekuwa rahisi. Hiyo mambo ya mchango mchango hapa na pale. Ati nikipata nitawapatia.
Nikipata wanapata nini?
Promise. Magwadhi alisimamia mazishi ya hawa watoto watatu. Imagine Mpeketoni Hospital hakukuwa na ile inaitwaje ile kusimamia nini ile mochari. Hakukuwa hata na zile vifaa za kumanage. Ilitolewa body ikapelekwa Malindi. Alienda akasimamia around 60 to 70,000. Imagine mtu hata hajakanyaga Kenya, saa hiyo ako kazi zake za uloya UK. Mpaka akafika Kenya amekuwa bado akisaidia. So alikuja akakuta ground kwanza huko mashinani watu wana shida. Akaamua yeye ataanzisha foundation, akaita Wakili Thomas Magwadhi Foundation. Hiyo ni ya kusaidia, kwa mfano kuna michango, kwa mfano kuna shida ya school fees. Unaona kwanza kuna vijana, hii programu imeanzishwa juzi ya Hindi, watoto 6 wamepelekwa wakasomeshwa mambo ya nini computer. Unajua hiyo kitu itasaidia sana vijana, na tena ako na plani ya kuendelea na bado na kuinsist.
Vijana hao walitaja kuona utofauti wa kiongozi huyo kwa kuwa kwa kawaida si rahisi kiongozi kama huyo kuungana na vijana na kusikiliza matatizo yao. Baadhi ya changamoto sugu walizotaja kuwakodolea macho kwa muda mrefu ni kama ukosefu wa ajira, ugavi wa rasilimali za kaunti ya Lamu kwa usawa, mzozano wa ardhi, miundombinu kama mashule, hospitali, masoko pamoja na upandikizaji wa stima maeneo ya mashinani. Vijana walitaja mbinu ambazo wanatumia kumjua kiongozi wa kweli na kiongozi wa uongo. Hayo yote yanajiri huku kaunti ya Lamu ikijiandaa kuchukua mwamko mpya katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kaka Ken 254, Nairobi.